Bwana, burudani inaendelea kuwa kubwa na hii ni Dream Media. Bwana Ndutu huyo hapa katoka stage na tupo naye hapa kwenye red carpet kama kawaida. Tunataka tusikie mawili matatu kutoka kwake. Bwana Ndutu, hongera kwanza kwa show kali.
Asante sana, asante sana.
Nilikuwa mimi ni moja kati ya watu ambao nakufuatilia sana na nimekuwa surprised. Unajua kuna freestyle fulani ambazo umezipiga pale zimeleta vibe sana. Kumbe ni mzuri pia kwenye kuimba.
Yaani mimi ni full package, ndio maana mimi nasemaga nikienda sehemu nahakikisha mtu naenda kuchekesha na kufurahisha. Kwa hiyo naweza nikachekesha mtu asicheke tu, akafurahi.
Mimi najua audience kama hii kwako wewe umeizoea. Natamani uniambie ni kitu gani umekipenda kutoka kwenye audience hii ya watu wa Mbeya.
Audience ya watu wa Mbeya, cha kwanza nimechokipenda wana changamoto ya kujibishana na performer. Yaani hicho ni kitu ambacho nimekipenda kwa sababu wanakupa changamoto ya ku survive kwenye mazingira yoyote.
Haikukati ile.
No. Mimi huwaga napenda sana kukutana na vitu kama hivyo kwa sababu usipokutana navyo sasa hivi, baadaye utakuja utakutana navyo afu katika mazingira ambayo wewe ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nimefurahi kukutana na watu wamelewa, unapiga panchi, wanakujibu na wewe unaingia kwenye panchi, una connect na audience, unarudi tena kwako hivyo. Kwa hiyo nimependa sana hicho kitu.
Sawa sawa. Nakumbuka moja kati ya content zako ambazo umewahi kufanya ni ile ya mbwa, kumwambia wewe ni mbwa na utabaki kuwa mbwa. Idea ilitokea wapi ile?
Wale ni mbwa ambao wanafugwa sehemu ambayo nilikuwa naishi. So ni mbwa tumezoeana. Sijui idea ilikuwaje, tulikuwa tu tunashoot, tumekaa tumepumzika, nikamwambia mtu mnishoot kitu fulani, nikawa namkimbiza yule mbwa, tulikuwa na mchezo wa kuwa tunakimbizana. Kwa hiyo hivyo, na sikuipost mimi, nilikaaga nayo. Baadaye kuna mdada nilikuwaga naye, yani nilikuwa naye mahusiano hivi. Sasa siku moja akaangalia tu, anapitia sana content zangu. Akasema mbona hii kali, ameangalia akacheka sana. Akaipost yeye kwa kupitia lakini page yangu, kwa sababu waga nishika simu yangu. Kwa hivyo ipost ndio ikaanza kwenda sasa. Imeondoka imeondoka hivyo.
Yes, naomba uongee maneno kadhaa kwa ajili ya Mbeya Boy.
Anafanya kitu kizuri sana na anakwenda kutengeneza kitu kikubwa sana hapa Mbeya. Yaani ni changamoto nyingi anapitia, yani uandaji wa show kama hivi sisi tunafahamu. Unaona tu umekuja amejaza amefanya nini, lakini kuna wakati unakuta hapa ametumia dira yake ya mfukoni, amekopa, lakini anapambana. So kututoa sisi kutoka Dar kutuleta hapa, tumekula, tunalala, anatulipa hela tunayotaka sisi, tunachekesha, tunarudi, ni kitu kikubwa sana. Lakini pia anatengeneza, anaipa thamani mkoa pia wa nini wa Mbeya, ni mkoa ni nini jiji la Mbeya, umeona.
Ni jiji.
Kwa hiyo sio lazima tena mtu unasema kitu fulani kinapatikana Dar peke yake, hapa hapa pia kipo. Kwa hiyo anapambana sana, Mungu ampe maisha marefu, kwa sababu na imani anakwenda kufungulia njia za mafanikio za vijana wengi hapa Mbeya. Umeona kuna watu wamekuja Cheka Tu kule, lakini walitokea kwenye platform yake, na kuna state nini platform zingine zinaanzishwa, nasikia wametokea kwake. So ndivyo hivyo vitu vinavyoenda kukua. Yeye ni mwanzilishi, watu wengi wanapitia kwenye njia yake, wanakwenda kupata mafanikio mengi na mengine makubwa huko mbeleni.
Bwana, shukrani sana. Mimi nikuachie ukapumzike mzee wangu. Hongera kwa show kali. Bwana, karibu sana Mbeya. Yes, bwana, huyo ni Ndutu. Moja kati ya washikaji ambao wamefanya poa sana siku ya leo. Ukitaka kuona vitu ambavyo amefanya unaweza ukacheck kupitia page yetu ya Mbeya Stand Up Comedy. Kila kitu kitapostiwa pale. Unyamwezi wote ambao ameufanya Ndutu. Hii ni Dream Media.